Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana
Hamna shida kabisa, hamna shida. Nilikuwa kusifu Mungu, tumesifu Mungu kabisa na tumebarikiwa.
Neno moja kwa watazamaji ambao labda wakufika hapa na wangetegemea kufika pia next time kama Lord Mungu atakuja, ndio.
Kwenye programs kama hivi inabidi kufika, sababu tunasifu Mungu pamoja, tunaabudu Mungu pamoja, tuna support dada Deborah na inaenda vizuri.
Amen.
Inabidi kuendelea hivyo kabisa.
Basi tusikupotezee muda wako na asante kwa ujio wako na safari njema nyumbani.
Asante. Asante.
Amen. Huyo ni Jonathan kama mlivyomsikia, na alikuja kuhudhuria pia kwenye concert, na tunaendelea kusikiliza watu wengine tu tofauti tofauti ambao walikuwepo kwenye concert. Basi njoo tusikilize. Yesu asifiwe.
Ah, hii biko na nifilme.
Hapa tupo live kabisa, hii ni Swahili Gospel TV na imependelea kukuona kabisa kwa sababu umefika leo kwenye concert. Siku ya leo ilikuwaje?
Iwe siku ya leo ilikuwa ya bien sana. Kwanza sifuraha taxi vinaishi.
Shida ilikuwa nini mpaka ushindwe kufurahia? Kwa sababu watu walifurahia, watu ambao walikuwepo mle walifurahia.
Mimi nafurahia, lakini viliisha mbio na nilikuwa napenda viendelee mpaka jusqu'à l'aube. En tout cas vilikuwa bien sana.
Kwa hiyo asante. Kitu ambacho unaweza kumwambia Dada Deborah na mume wake ni kwa sababu ni wao ambao waliandaa hii concert. Labda next time labda wanaweza kurekebisha mambo yao vizuri zaidi. Kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Ya da Deborah ni kumwombea tu Mungu. Ya ni kumwombea tu Mungu na support yetu kusudi baendelee mbele. Ya baendelee kwa natuletea watumishi ya Mungu bakwe banatupatia vitu vya mzuri sasa walitupatia leo.
Kuhusu support, Dada Deborah ameongelea kwamba msimwangushi kwenye Vips. Tegemeo ilikuwaje leo kwa mfano leo, kwa sababu ni kitu ambacho amekiongea live.
Hatuwezi mwangusha. Hatuwezi atatusha vipsi vipsi kule.
Kisha Vips imejaa hivi sasa.
Inayala.
Okay. Basi Dada Deborah, kama unavyosikia Vips imejaa, ni muda wako tu wa kwenda kuifungua na kuona kile mashabiki ambao wamekuletea leo. Basi endelea kutufuatilia. Hii ni Swahili Gospel TV na tupo live kutoka jijini Oslo, Norway. Tufuatilie.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana.